Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa katika mwendelezo wa kuzungumzia ubora na fadhila na malipo ya swala mbalimbali za sunna na za faradhi, na baadaye tukakumbushana kuhusu aina za sijida, na leo inshallah tutafunga darasa letu hili linalohusiana na ibada ya swala kwa kumalizia nyakati ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezikataza watu kuswali. Katika hadithi iliyopokelewa na Ukbat bin Amir radhiyallahu anhu anasema, thalathu saat kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanhana an nusallia fihinna, nyakati tatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza katika nyakati hizo kuswali, au an nakbura fihinna mautana, au kuzikana katika nyakati hizo pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza. Anasema hina tatluu shamsu bazikhata hatta tartafia, wakati jua linapochomoza tu pale alfajiri, yani baada ya kuswaliwa alfajiri jua likianza kuchomoza, imekatazwa mtu kuswali wakati ule mpaka lile jua litakapokuwa limeenea. Anasema wahina yaqumu qaimun dhahiratun hatta tamilu shams, na wakati jua linapokuwa limesimama katikati hapa ya ulimwengu, inakatazwa wakati ule kuswali mpaka jua kidogo literemke liende upande yani. Asema wahina tadhayifu shamsu lighurubi hatta taghrub, na wakati jua linapokuwa sasa linaanza kufifia ile magharibi ile, mpaka jua liwe limeingia giza, limeshazama. Ndugu zangu katika imani, nyakati hizi ni nyakati ambazo tumekatazwa kuswali na tumekatazwa kuzikana. Wanawachuoni wanatuambia swala zilizokatazwa hapa ni swala ambazo hazina sababu, japokuwa wengine wanaona kwamba ni zote, lakini kauli yenye nguvu ni swala ambazo hazina sababu. Kwa mfano, mimi nilipitiwa, nililala mchana, lakini nikapitiwa na usingizi, nikija nikishtuka, tena jua la magharibi lazama, mimi natakiwa nikimbie haraka ni swali ile alasiri yangu. Ni sahihi kwa sababu nina sababu, ni swala ya faradhi ambayo nilipitiwa na usingizi. Au mimi nimeingia msikitini. Kiingia msikitini, kawaida unapoingia msikitini kuna tahiyatul masjid, kwa hiyo huangalii wakati unaswali. Au mimi nimetawadha, kuna sunnatul udhui, haina wakati, unaswali. Wengine wakaona kwamba hata swala hizi usiziswali, subiri mpaka lile jua lipinduke, subiri mpaka lile jua lichomoke, subiri hivi. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba swala ambazo zinazo sababu unaweza ukaziswali. Hali kadhalika katika kuzika, nyakati hizi zimekatazwa watu kuzikana, lakini inaweza ikatokea sababu ya kimsingi ambayo inafanya lazima. Kuna wakati mwingine ni lazima, maiti yameharibika, mahali kuna vita, mahali yani ni lazima lile jambo lifanywe. Hii ni habari nyingine, lakini pasipokuwa na sababu, basi hizi ni nyakati zimekatazwa watu kuzikana na watu kuswali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.